Hello?
Hello.
Yes.
Am I speaking to Joseph?
Yes, this is Joseph.
Yes, Joseph, how are you?
I'm fine.
Okay, you applied for a job at our company.
Yeah, sorry?
You had applied for a job at our company.
Yes.
Yes, so I received your CV. I went through your CV and I saw that you qualify for the job.
Oh, yes.
Yes, now I wanted to invite you for an interview, which is happening today.
Oh, when? Today?
Yes, during the afternoon.
Afternoon?
At exactly 2 p.m.
I will be there.
Yes, avail yourself on time.
Yes.
Yes, see you there.
Thank
All right, have a good day.
you. You too. Wewe sasa unanikondolea macho si ukuje? Si ukuje? Ona huyu. Hao watu uneducated fellas. Ndio kwa maana hawezi pata kazi mzuri kama yenye nimeitiwa. Taendesha pikipiki mtakufa hapa na baridi.
Ah, twende.
Wewe twende sasa na umesimama huko.
Eh?
Huwezi uona mtu ametoka mtu wa suti unatokea? Hmm? Si nilikuwa hapa. Utaniona nikikuja hivi. Ukiniona nimefanya mguu hivi unajua huyu mtu anaenda mahali pa maana unatokea. Are we together?
Chukua mpole basi tuende. Unataka tuende wapi?
Napendua pikipiki kwanza.
Wewe ni kama umelipwa leo.
Eh? Pendua pikipiki ujue naenda wewe.
Unasema Unakafanya hivi, eh?
Hmm? Pendua pikipiki wewe na usiniharibie masaa. Ona. I don't like working with uneducated people.
Sawa sawa.
They don't know how to operate.
Kalia twende.
Na ile reflector hii color yake kwanza inanichoma macho. Hauna ya yellow?
Wacha kisirani.
Hauna ya yellow, una reflector ya yellow. Hauwezi weka color nyingine na uzime indicator. Mbona unawasha indicator? Where are you indicating? Where are you going? You don't know the signs of the road.
Sasa umeanza hadi kuongea sasa, Wewe kalia pikipiki.
Umeendesha hii pikipiki kwa miaka ngapi? Hii kitu inanichoma macho. Una color nyingine? I am allergic to yellow, to orange things.
Mimi nitaenda.
Hmm? Oh, unataka kwenda si uende? Tuone nani atakulipa?
Hapana customer. Si sasa hii kuifike hapo. Si ukalia pikipiki tuende. Si unaona ni ile tu. Sitaki kushukisha gangster zangu. Kalia tuende.
Huko mpaka kwa ile ofisi ya nini ni pesa ngapi? Ya hiyo ofisi wanatengeneza mafuta huko.
Oh, ile ofisi ya yule wa mtu wa kampuni ya mafuta.
Eh.
Hapo ni 150.
150.
Eh.
I'll give you 200. Sikia.
Okay, then. I'll be very grateful. I'll be very grateful.
Unipeleke pole pole, eh?
Sawa sawa, haina mambo.
Prestigious. I'm a very important person as you can see me.
Yeah.
Tuko pamoja? Twende.
Jamaa, ukae tu vizuri. Nini? Hata kama unanilipa pesa excess, ngoja nikubebe.
Hapo kanyaga. Na nikikwambia ukanyange brake unakanyaga brake.
Leta pesa.
Nakupatia pesa ngapi? Tumesema pesa ngapi?
Ni 200.
200. Sasa nikikwambia stop una stop hapa.
Wewe leta pesa yangu wewe.
Hebu wacha nikaa hapa, rudi reverse. Rudi reverse mpaka mahali nilikwambia stop.
Unajua tutakosana na mimi nitaita watu wangu wa pikipiki hapa tutapigana vibaya.
Wewe ni urudi reverse ama rudi reverse mpaka mahali ulikuwa na nini?
Nini sirudi? Nimesema sirudi.
Hapa. Unafaa urudi hapa.
Nimesema sirudi, hebu nipatie pesa kwanza.
Unarudi mpaka hapa.
Nipatie pesa.
Si nilikwambia stop hapa. Tulisema tukitoka pale huko chini unanileta hapa na unaniweka vizuri venye nimesema. Nikisema kitu unasikia. I nini? I say you listen. You unlearned fella. Ndio kwa maana huwezi pata kazi kama hii nimepata. Unaona hii kampuni gani? Hmm? Angalia kwanza gate peke yake. I'm going to be employed here. Unadhani naenda kupata pesa ngapi, mshahara pesa ngapi wewe?
Aliye juu, eh? Ugoje wapi?
Kuna hizo nani walisema? Nani walisema hizo ujinga? Hmm? Na kusikiza hiyo ujinga na kumaanisha ndio kwa maana unapata uwezi.
Hebu we.
Aya, unafanyia client hivyo?
Hebu enda.
Unafanyia client hivyo? Unafanyia hivyo ndio unafanyia customer. I can say that I will not pay you. Utafanya nini? Niungoje hapa nikuje nikupatie nini?
Sawa sawa.
Wewe. Hmm? Wacha niende nikuje na nataka turudi na wewe. Tuko pamoja? Hmm? Na usinishike kwa kwanza nipanguze hapa venye umefanya. Panguze hapa vizuri. Na kuongezea 50. Good boy. Uko sawa hivi? Ona hiyo suti.
Uangalia pale kwa side mirror.
Ndio.
Amai you amira.
Na side mirror ingine iko wapi? Hmm? Hello.
Sir, I have come here for the job interview. I want the job. Yes, sir. Thank you. Umeona? Hivyo ndio naenda kufanya pale kwa ofisi. Najua hata hujui nimesema nini.
Mungu nibariki na pesa. Bless me with money. God bless me with money. He. Somebody very little can make you feel very useless like that.
Yes, Bwana Joseph, karibu sana.
Ndio. Asante.
Uko salama?
Niko salama kabisa. Salama wasalimini.
So I went through your CV na nikaona umeandika CV vizuri.
Yes. Kweli, yes sir. Kweli.
Actually, you qualify for this job.
Kweli.
Lakini
Hata nikileta hivi nilijua mimi ndio the man for this job.
Yes.
Nikasema Mungu tenda.
Lakini sasa the competition was a bit stiff.
Yes. Lakini nikajua lazima nitashinda.
Yes. You qualify, qualification umepita, only that the number of people that we needed only three people.
Kweli. Oh, only three.
Yes, na already tushapata. So if you are to group them in the order of their qualification, you could be number four. So nikaona kwa venye ulikuwa umeandika, yeah, I told you the competition was a bit stiff.
Ah. Kwani siko kwa hao three? Siko kwa hao three? Oh, Steve.
But your CV qualifies for this job.
Oh, yes.
Only that there is no chance for your
What are you saying? What are you saying?
Ah, sasa unasemaje sasa?
What is he saying?
Ama mimi ndio number 4?
So listen, so you are number four in our order of qualification, but listen first, listen first.
Yes, so nimepata kazi, mimi ni number 4. No problem. Hiyo haina shida. Mimi bora nimepata kazi chonjo.
I said listen.
Yes, I'm listening.
Yes. So what you do, you see it's as it is the culture ya maofisi, unapeleka CV kama hujapita wanatupa kwa dustbin, wanachoma.
Yes, sir. Yes.
So for me unajua tu ni kusaidiana.
Hata mimi nilikuwa nasema hiyo ni makosa.
The manner in which ulikuwa umeandika your CV iko sawa kabisa.
Ndio. Thank you, thank you sir.
Actually, your CV it's here.
Thank you sir.
Nilichukua na nikaiweka vizuri kwa yes.
Ni kweli hii ni yangu, hii ni yangu ndio hii.
So what you do, hii CV unaweza itumia kupata nayo kazi mahali pengine and I'm very sure uta qualify because this CV ime qualify for this job, only that chance ndio haiko.
So unasemaje sasa?
You can use this CV to apply the job.
Ah, kwa apply mahali pengine sasa, kwani sasa si hujaniitia kazi?
I called you so that you can talk for you come for an interview.
Sasa ndo to na unipei kazi.
The competition is
Sasa tuseme sasa mimi sina kazi sasa hii.
si ati huna kazi, you qualify but not in our company now.
Sasa ulikuwa unaita nichukue CV?
No, huku hakuna kazi.
Sasa ungetupa tu basi CV yenyewe.
Sasa unanipandishia sauti.
Ah, ungetupa CV sasa CV unaenda huko mpaka nimekuja na mtu wa nduthi.
So you are throwing hands, how you want to fight, si ndio?
Nimeisha.
You want to start a war here?
Wewe hata wewe pia hata wewe uko na ujinga.
Yeah? Yeah, niko na ujinga. Can you get out of my office?
Hii unaniitia CV ya
Ama nikuitie security.
niitie kazi, nipatie kazi wewe.
Get out of my office.
Wewe unajua niko na mtu wa nduthi hapa na si mko mmesema ati mtu akiqualify anapatiwa pesa za nini? Basi unipatie hata nusu.
Get out of my office.
Nipatie hata nusu basi nilipe hata pikipiki.
Hello. Yes, can you send the security to my office?
Ah, unaita security.
Can you get out of my office?
Mimi nakuwa tuna tabia mbaya.
Na hapo kwa CV ongezea discipline. You are so indisciplined.
Discipline unaona nita huko nimechoma mafuta na kuja hapo na kunipigia stories za ajabu.
And you make sure mahali umeenda kuapply kazi you don't usipeleke hiyo attitude yako huko.
Sasa zuzu hiyo CV ungetupa sasa unanipigaje CV?
Can you get out of my office?
Usinishautie kwanza, wewe usinishautie.
You are pointing at me.
Mbaya wewe utafanya nini?
Kijana, get out.
Ah, twende.
Eh?
Pole pole, nilikuwa nimesinzia kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Unajua, mbona nimesema nikulipe?
Oh, sina umeniambia na kuleta nilipe 200 alafu nikurudishe nilipe 200. Nashukuru sana, sijapata customer mwingine kama wewe.
Unajua saa kuna makosa imefanyika.
Kuna makosa imefanyika. Kuna mahali nimekuangusha mimi.
Hapana.
Makosa imefanyika wapi ndugu yangu?
Unajua nilikuwa nimeambiwa hiyo pesa yenye nilikuwa nikulipe, nilikuwa nikuja kupatiwa huku. Sasa nimefika huku nikidhani wananipatia pesa, kumbe hakukuwa na pesa, walikuwa wananipatia document zangu zile nilikuwa nimeleta huku.
Eh?
Sasa hii sina kitu mbele mimi.
Wewe na venye ulikuwa umenisumbua karibu nimekuja huku nikistruggle usianguke. Sasa umeanza ma excuse.
Unajua sasa unaona, sasa mimi nilikuwa nadhani wananipatia pesa, kumbe hawanipatii.
Mimi sijui. Si umeniambia mimi ni mjinga, hakuna kitu najua, sijui.
Unaona, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo nani?
Nini nikuwe aje? Hebu niambie venye unataka nikue.
Usikuwe hivyo mheshimiwa, usikuwe hivyo.
Unaniambia nisikue hivyo, unataka nikue aje?
Unaona sasa mimi nilikuwa nataka tu nirudishe mpaka mahali nilichukua. Alafu naona nikipata kama nilipata kazi nyingine, heri nikutafute. Heri nikutafute. Unajua maandiko yanasema ule anaye mkono unaopatiana ndio unaobarikiwa kuliko ule unaochukua.
Ewe sasa umekuwa mtu ngateli sasa, si ndio?
Ah, unajua ni kusema hivyo ndio mimi hata nimejitolea, ili mimi nisibarikiwe wewe ubarikiwe. Mimi tu nirudishe. Unaona huko ni mbali.
Unirudishe tu mpaka mahali ulinichukua, alafu si unaona Mungu atakuwa amekubariki. Unaona? Mimi nimejitolea.
I cannot perform.
Unaona we nikikuangalia uso wako wewe ukai mtu mbaya, unakaa mtu innocent, mtu hata mambo mingi.
I don't look dangerous, eh?
Ukai mtu mbaya. Na unajua Mungu anatumanga watu kama wewe. Analeta kwa watu kama mimi.
Na simekwambia meza huzungukana.
Eh, hata unaona huyu amekuja pia.
Eh? Ah, Mogo.
Aje?
Habari.
Poa.
Eh, niko na huyu mzungu fake hapa.
Ah, kwani hata yule vijana huku?
Eh, nilikuwa nimeleta huyu mzee.
Eh.
Ni kweli.
Amenisumbua kwa pikipiki, ananiambia nitakulipa 200. Hata unanitisha 150 kwani mimi ni kiwete?
Ai.
Ananiambia ati kwanza ngoja hapo nirudi unirudishe nikuongezee 200.
Eh.
Nikasema leo akinipatia hiyo 400 hata nafungia kazi hapo.
Eh.
Kidogo kidogo ndio huyu amekuja kuanza kuniambia oh, sijapewa pesa nilikuwa nipewe.
Unaona mkubwa, nilikuwa nimekuja interview ya kazi.
Agati mkubwa sijui hiyo.
Sasa nilikuwa nadhani kutakuwa na pesa, lakini hakuja kuwa na pesa. Ndio nilikuwa namwambia Mungu atamtendea maajabu ambayo hajaiona. Unajua Mungu anatumia mtu mwingine kubariki mtu mwingine.
Hebu kuja. Hebu kuja.
Eh, enda umwambie.
Mambo ya Mungu sasa kuja.
Mwambie eh.
Kuja.
Mwambie.
Ah, sasa ati huyu mtu anasema aje?
Sikia ati ananiambia, wacha nikwambie kitu ya kwanza, kamenisumbua sana.
Eh.
Kalikuwa kanakuja kakua kameinua miguu hivi kama grasshopper kwa pikipiki.
Eh. Eh. Unajua hata venye namuona huyu mtu anakaa mkora huyu. Huyu ni wale wenye alibaki tu.
Alafu ananiambia ati baraka yake afadhali Mungu akose kumbariki ati nipatiwe hiyo baraka yake.
Eh. Ha, eh.
Ati sasa nimrudishe bure.
Hiyo ni nini sasa?
Ati akipata pesa ataniletea.
Eh. Ana
Unajua alikuwa ameniongelesha kizungu hapa mpaka nikaona ni kama si kuenda shule mimi.
kizungu ya nini? Kizungu mwambie apeleke kanisa, mahubiri apeleke kanisa, kizungu apeleke na huko. Mwambie akupatie pesa.
Na sasa wewe unaona aje?
Kama hana pesa.